Nikitumai siku yako imekwendea vyema ndugu mtazamaji, popote unapoitazama runinga yako ya Key TV, runinga inayofanya vizuri zaidi mkoani Pwani. Jina langu naitwa Mwajenjewa Suleiman Diani, karibu zaidi. Na leo tunazungumzia uongozi wa hapa Kwale County katika uwakilishi wa wadi. Kuna mgombea ameweza kupewa nomination ya UDA, kipindi unamuita Augustine Munga, na bila shaka basi alikuwa ni mwalimu wa miaka mingi sana, lakini alivyokuwa gazetted taifa, wanafunzi wake waliweza kuungana wakaweza kutuma jumbe za pongezi. Lakini kwa sasa nataka nikupitishe katika chumba maalum ambacho wanafunzi wake hawa waliweza kukutana na kuweza kuongea mawili matatu kuhusiana na Mheshimiwa Augustine Ndegwa. Acha tuwatazame.
Hii ni baada ya gazeti rasmi la kiserikali kutangaza kwamba Augustine Ndegwa ameteuliwa kama MCA kutoka kule upande wa Kinango. Basi wanafunzi wake ambao
Asante sana, karibu tena. Jina langu naitwa Mwajejo Suleiman Diani na hapa niko na mwalimu ambaye ameweza kupitia mikononi mwa kiongozi huyu anayeitwa Augustine Munga, aweze kutuambia Munga ni nani, alimjua vipi na anatarajia nini, kwa kuwa tayari mwalimu wake ameweza kukua nominated MCA gatuzi dogo la Kinango. Karibu sana mwalimu, uweze kuniambia majina yako, wewe ni nani, unafunza wapi na unamjua vipi mheshimiwa huyu? Karibu sana mwalimu.
Asante sana.
Ndio.
Bwana Augustine Ndegwa ni mwalimu wangu na mimi mwenyewe naitwa Tsuma Nyale.
Ndio. Ndio. Aha.
Mwalimu huyu tumekutana pale shule ya upili ya Mkongani, mimi nikiwa mwanafunzi kutoka kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne.
Ndio. Yes.
Mwalimu huyu alikuwa akinifunza somo la Kiingereza na fasihi ya Kiingereza. Kwa kweli somo lake lilikuwa likipendwa sana na wanafunzi wengi pale. Nikiongelea tu kidogo vile ambavyo alikuwa anafunza huu mwalimu, alikuwa anafunza vizuri.
Ndio.
Mimi nakumbuka akinifunza kitabu kimoja cha River Between.
The River Between.
The River Between.
Nakumbuka kiliandikwa ni mwandishi mwingine anaitwa Ngugi wa Thiong'o, eh?
Ngugi wa Thiong'o kabisa.
Naam. Naam.
Sasa yule bwana alikuwa akieleza kile kitabu, utatamani wewe uwe uko pale kabisa.
Ndio.
Alikuwa anakieleza vizuri kabisa mpaka unajua kulikuwa na madarasa mawili.
Ndio.
Sasa tulikuwa
Madarasa mawili hapo unamaanisha kulikuwa kuna form 1 na form 2, ama kulikuwa kuna form 1 red na form 1 blue, ama form 1 yellow na form 1, vitu kama hivyo?
Ni two streams, ni form 1 blue na
Darasa moja lakini two stream. Ndio.
sasa tulikuwa hapo tuko kidato cha tatu.
Ndio.
Sasa alikuwa akiingia kidato cha tatu samawati na anaeleza ile fasihi, hata kama uko kidato cha tatu kule red, unataka mwenyewe uje huku usikie ule uhondo ambao anautoa.
Angalau usikie.
Kwa hivyo mimi ni kumpatia pongezi sana huyu mwalimu na kuwaambia ama kueleza serikali ya ama tuseme bunge la Kwale limepata kiongozi.
Ndio.
Huyu bwana ni kiongozi na tuna matumaini kwamba pale ndani ya bunge la Kwale ataleta mageuzi mengi, atapeleka misaada ambayo itasaidia jamii.
Na mwalimu hapo umesema kwamba huyu ni mwalimu ambaye ulimpata katika shule ya uwili ya Mkongani ambapo nafikiri ni mwaka kama wa 2009 2010 hapo mkionana na mwalimu Augustine ambaye kwa sasa hivi ni Mheshimiwa Augustine Ndegwa. Alikuwa akikufunza somo la Kiingereza vile vile na fasihi hii ya Kiingereza tunasema English na
English literature.
literature. Labda kulikuwa kuna activities zingine akizifanya ama yake ilikuwa tu ni kufunza na kufunza peke yake, ama alikuwa anajihusisha pia na vile vile klabu, kama vile unajua kulikuwa kuna klabu tofauti tofauti shule, kama ile shule nilisomea mimi kulikuwa kuna klabu ya wanahabari, kulikuwa kuna klabu ya Red Cross, kulikuwa kuna klabu ya wachezaji mpira. Sasa mwalimu huyu alikuwa anahusika katika activities zingine ama ilikuwa ni kufunza tu peke yake?
Huyo alikuwa anafunza, lakini kama mwalimu lazima uwe unashiriki katika michezo, clubs tofauti tofauti.
Unashiriki.
Kwa hivyo ilikuwa si kufunza peke yake. Huyo alikuwa pia mambo mengine alikuwa yuko sawa pia.
Alikuwa akijihusisha na shughuli zipi haswa? Red Cross, football ama handball, ama yeye alikuwa anashiriki, yani alikuwa anasimamia kitengo gani pale shule?
Kwa vile ambavyo niliona huyu mwalimu alikuwa akipenda sana mambo ya journalist. Kwa hivyo yeye alikuwa nikimuona sana akishiriki katika upande huo.
Na katika shule uliyosoma kulikuwa kuna klabu ya wanahabari, na labda ilikuwaje kuwaje, kwa sababu ni ndoto ambayo wengi walikuwa nayo ya kuwa wanahabari, lakini labda ilififia kwa njia moja au nyingine. Lakini kama huyu mwalimu alikuwa anapenda talanta, kwa sababu unaposema alikuwa yeye anapenda sana klabu ya wanahabari, ni mwalimu ambaye alikuwa anapenda talanta. Unamzungumziaje kuhusu mambo ya talanta anapoingia katika bunge la Kwale pale?
Kwa sababu alikuwa ni mwalimu ambaye hayo maneno ya talanta anaangalia na saa hizi najua kupata hii fursa ya kuwa mbunge katika bunge la Kwale, ataangalia katika hicho kitengo cha talanta na atakikuza zaidi.
Ndio. Ndio. Asante sana ndugu mtazamaji, popote unapoitazama runinga yetu The Key TV. Jina langu naitwa Mwajenjewa Suleiman Dian, lakini hapo chini hayo nambari yetu ya ujumbe mfupi ni 0727074343. Kufikia hapo basi nataka ndugu uweze kutuma ujumbe kwa mwalimu. Najua sasa hivi anakuangalia, wamwambiaje huyu mwalimu ambaye sasa hivi amepanda cheo? Hatutamuita tena mwalimu, bali tutamuita Mheshimiwa Augustine Ndegwa. Unamwambiaje ujumbe wako wa mwisho?
Kwanza nirudie, Mheshimiwa Augustine Ndegwa.
Ndegwa.
Lakini mimi sitaliacha hili la ualimu kwa sababu pia mimi nimeingia katika hiyo tasnia.
Tasnia.
Kwa hivyo mimi neno langu moja kubwa kwa mwalimu, mimi namwambia Mungu amekuchagua, wananchi wamekuchagua. Kwa hivyo tufanyie kazi pale Kwale County kwa sababu tunajua una tajriba na una uwezo na una ubunifu wa kuitenda hiyo kazi.
Mimi sina la ziada, utabaki kuniita Mwajenjewa Suleiman Diani upande wa Facebook, Twitter na Instagram. Ganda nami kama Mwajenjewa Suleiman Diani, ukipenda zaidi unaniita Daktari Kishabi. Vile vile YouTube channel yetu, Facebook vile na Twitter na Instagram, ganda nasi kama Key TV. Karibu.